Katibu hatuna sisi.
Sasa nyinyi maamuzi yenu ni yapi baada ya
Maamuzi yetu sisi tunataka tufikishe kwa uongozi waliomchagua, kwa sababu huyu ni kaimu tu, kwa kuepusha mambo mengi. Kwa sababu kwanza mimi ningekuwepo jana, mimi nasema mimi kama mimi ningekuwa ndani mpaka dakika hii. Nasema ukweli wa Mungu toka moyoni, mimi sio mnafiki. Mimi sasa hivi ningekuwa ndani, lazima ningekuwa ndani, ningemfanya kitu kibaya sana, maana mpaka dakika hii sina imani naye kabisa kwamba huyu ni mwana Yanga mwenzetu.
Sasa wewe maoni yako binafsi kipi kifanyike?
Maoni yangu mimi aondolewe, hatufai. Wale waliomweka pale wamuondoe, kwa sababu hata wao wenyewe nadhani wana akili na hisi wana akili timamu. Huyu mtu hataki maendeleo ya Yanga wa nini? Tumepigwa adhabu kwa ajili ya kifusi cha hapa, mazingira mabovu, na bado tunataka kusafisha sisi, hatujamuomba hela. Yaani anatuuliza sisi eti hizo hela mmepata wapi? Unaweza kumuuliza mwanaume mwenzie umepata wapi hela?
Cha mwisho labda cha kumalizia sasa kwa mashabiki wa Yanga, viongozi na wadau ambao wanakutazama.
Mimi cha mwisho naomba hivi, wana Yanga na wanachama wa Yanga na wapenzi wote wanaoipenda Yanga, tuendelee kushikamana tupate kusafisha uwanja wetu, angalau tunataka tufanye mazingira hapa kidogo, tuje tutengeneze parking ya magari hapa. Watu wao wanakuja kupaki gari zao, tutakapofikia tupate hela nzuri ya kutosha tutengeneze uwanja wetu. Wazo wetu sisi hapa tutengeneze parking ya magari, watu waje kupaki hapa kwa siku kama ni shilingi 2000 3000, ila hamna kulala gari hapa. Ndio nia na mazumuni, zile hela tunataka ziwe zinaingia kwenye mfuko wa Zaea ambao tunataka tuchangishe tupe kwenye mfuko wa Yanga. Ndio dhamira yetu sisi wana Yanga.